Ndo Yanga, hii ndo Yanga.
Naam.
Dar es Salaam Africans leo wapo uwanjani leo dhidi ya Mashujaa. Tumemsikia kocha wa Mashujaa Juma, tumemsikia kocha wa Mashujaa Julio ameongea mengi sana kuhusiana na Dar es Salaam Africans, anasema hajawahi kufungwa na Yanga yeye, na kuna vitu vya kulisi lakini sio kufungwa.
Cha kwanza kabisa unaambiwa siku zote ukisikia mbwa wako mwenyewe anabweka, basi ujue kuna mtu anayempa chakula. Maana yangu ni nini? Leo sio tucheze na Mashujaa peke yake. Pale tunakwenda kucheza na Mashujaa, lakini nyuma yao wako Simba Sports Club. Julio ni mwanachama na mshabiki wa Simba Sports Club. Maana yake anachokiongea anamaanisha wana Yanga tusikizalau. Pale Kigoma Lake Tanganyika mechi itakuwa rahisi kama tunavyofikiria. Lazima sisi wenyewe tupambane sana ili tuweze kupata hizi pointi tatu. Tusiwadharau Mashujaa, tusimdharau Julio kutokana na domo lake bwakubwaku. Sisi kazi yetu ni moja tu, ni kuipambania klabu yetu nje ya uwanja na ndani ya pitch. Tumemwachia GSM pamoja na Hersi pamoja na wachezaji kwa ajili ya kutugea sisi matokeo. Ila sisi wachezaji wa 12, anayeamini Biblia adili na Biblia yake, anayeamini Qur'an tukufu aendelee na Qur'ani yake, na anayeamini mizimu ya mababu miti mbalimbali, endeleeni kupiga nyundo. Yaani tuhakikishe hizi mechi tano hakuna mtu hata mmoja atakayepumua mpaka tunachukua NBC 2026.
Ukiangalia fixture ya Dar es Salaam Africans imekuwa kama na ugumu hivi, lakini ukisikiliza maneno na baadhi tulikuwa tumesikia hapa kati, engineer amesema hakuna fixture rahisi kama hii iliyobaki ya Dar es Salaam Africans. Lakini ukiangalia Yanga anacheza na Mashujaa, akitoka hapo anaenda kucheza na Fountain Gate, akitoka hapo anaenda kukutana na Azam, then anarudi kuja huku anakuja kukutana na pamoja na anacheza na TRA na JKT Tanzania, then na Azam pia tena.
TRA na JKT.
Ni ukiangalia ni ratiba ambayo kama ni ngumu na yenyewe ipo kwa muda mfupi sana.
Yeah, ratiba imekaa vibaya sana kwa sababu tarehe 13 ukitoka tarehe 18 ukitoka tarehe 21. Kimazingira ya kimapumziko ya wachezaji ni ratiba moja ngumu sana, lakini kikubwa sisi tunachoweza kusema ni kitu kimoja. Engineer Hersi Mbaga anasema ratiba imekuwa nyepesi au mechi zilizobakia zimekuwa nyepesi kuliko last season. Anachokimention ni kwamba msimu uliopita mpaka tunafika mechi ya mwisho tumebakia na pointi moja, tuko juu, halafu pointi moja hiyo ili uwe bingwa unakwenda kucheza na mpinzani mgumu sana ambaye anayekufuatia Simba Sports Club, utoe sare ama umfunge ili uweze kunyanyua kwako. Na ndio maana alisema msimu huu kidogo imekuwa rahisi kwa sababu Simba tumesha malizana naye. Yanga yuko mbele kwa pointi ngapi? Pointi mbili. Pointi hizo mbili kazipata kwa nani? Kazipata kwa Simba Sports Club. Sare ya kwanza Zanzibar, sare ya pili Meja Isamuhyo. Kwa hiyo maana yake mtu ambaye atakayechangia kutogea ubingwa msimu huu ni Simba Sports Club. Maana yake yeye huyo ndio ambaye ameshindwa kupanda juu yetu ili aweze kwenda kutufanya muda wote na mawazo. Mimi nina imani kabisa mechi zilizobakia tukichanga karata zetu vizuri, tukiamua kuwa wamoja kama inavyokuaga, hakuna timu hata moja itakayoambulia pointi hata moja kwenye Yanga Afrika kuelekea msimu huu wa mwisho. Kila nikitazama wachezaji wana hali, wana mali, na sisi mashabiki tunapambana kadri tuwezavyo. Tutafanya kila liwezekanalo, liwe la heri liwe la shari, lazima Yanga Afrika awe bingwa mara ya tano mfululizo.
Kumeonekana kama ndani ya Yanga kuna wachezaji kama wamedrop viwango, na ndio maana imekuwa hii, ukizingatia Dar es Salaam Africans imepoteza mchezo ambao kila mmoja hakutumaini kama ule mchezo Yanga inaenda kupoteza dhidi ya Dodoma Jiji.
Wale binadamu sio maroboti kaka. Hata wewe kuna nyakati vile vile katika maisha yako kuna muda unapanda, kuna muda unashuka. Alafu mpira wa miguu ni mchezo wa wazi na sio mchezo wa kuweza kumdharau mtu kwa sababu 11 wanaume, 11 na huku wanaume watupu, sio wanawake kwa wanaume. Mimi nadhani kabisa tulipoteleza tumeshapaona, tumeangalia tupo jukwani wapi. Yaani baada ya kufungwa na Dodoma tumekumbushwa kwamba taa nyekundu ambayo ilikuwa imewaka muda wowote kuja taa ya njano, mwisho inakwenda kwenye kijani. Maanake njano na kijani ni taa ambayo inawakilisha Yanga Afrika. Ile nyekundu ambayo tulipata zida Dodoma, tumegewa tahadhari, muwe makini kwa sababu muda wote na wakati wowote safari inaanza. Maana yake ni nini? Huu msimu huu wa mwaka huu mimi kwangu binafsi nimeona ni msimu mgumu kuliko misimu yote, kwa sababu kila timu imejiimarisha, kila timu ina udhamini mkubwa sana kutokana na maandalizi ya ligi pamoja na mechi mbalimbali. Hakuna timu nyepesi ambayo inatoka kwenye mkoa wake siku tatu mpaka nne mpaka kufika sehemu husika kwenda kuchezea mechi. Kwa kila mmoja amejipanga kutokana na mpira wa sasa hivi ni pesa. Kwa hiyo binafsi kila nikitazama Nadhani tutakwenda kuchukua ubingwa huu ikiwa tumetokwa jasho na damu nyingi sana. Tukipumzika tutasema yes, msimu huu kulikuwa na ligi kweli. Nadhani hisia zangu zipo kama hivi.
Watu wengi wanatamani kabisa kwamba ni kama wamekata pumzi hivi kuiona Yanga kila mara inachukua ubingwa wao tu, ni kama wamechoka hivi, lakini mashabiki wa Yanga nyinyi wenyewe mnaonekana hamuonekani kuchoka kabisa.
Katika maisha siku zote hakuna jirani yote atakayefurahia mafanikio yako zaidi ya mamako mzazi na watu wako wa karibu wanaokutakia mema na heri. Maana yake ni kama hivi, klabu ya Yanga ambayo inavyochukua mataji mbalimbali, tunaofurahia ni sisi wazazi wenyewe, ni sisi wanachama na mashabiki wa Yanga, ile sisi ndio timu yetu, sawa. Ila mtu jirani hawezi kufurahia mafanikio yetu siku zote, na siku zote jirani mwema unamuona kwenye mambo mbalimbali ya kukutakia heri na fanaka, lakini moyoni mwake anakuwa na kisonono. Hakuna mtu ambaye anayependa ambaye wewe kila sehemu kwenu mnapika pilau, nyama, mnakula vizuri, yeye anakula matembele. Kwa hivyo vitu ni vya kawaida sana. Mimi binafsi waendelee kuumia, ila wajiandae back to back inakwenda mara 10 kama Haji Manara alivyosema, hakudanganya, amemaanisha kitu kikubwa sana. Kwa nini tunaweza kutamba, tunaweza kwenda mara 10 back to back mfululizo? Ni kwa sababu tuna kiongozi imara, tuna kiongozi ambaye ana maono ya mpira, tuna viongozi wa mpira, Engineer Hersi pamoja na Arafati pamoja na Excom yao, wale wote ni vijana wadogo wanaitwa masela, lakini wanaojua mbinu za mpira. Sehemu pekee ambayo sasa hivi tunaopambania sana, tunataka tuonyeshe wanaume wetu, sehemu iliyobakia ni kwenye klabu bingwa Afrika. Ilikuwa kwa mara ya kwanza tulikuwa tunaenda kuandika historia 2022, lakini dhuluma tuliofanyiwa zile Mamelodi ndio ambayo ndoto zetu zilikatika. Sisi kwenda nusu fainali kwa mara ya kwanza Afrika Mashariki na Kati, ilikuwa hakuna timu yoyote, hata hao mwaka robo wanaotambatamba hao. Sisi tungeenda nusu fainali msimu ule. Ina maana sasa hivi kelele nyingi ambazo zingekuwa wanatambatamba kimataifa sio nini zingekuwa zimekatika. Kwa binafsi nadhani kutokana na uimara wa viongozi wetu na uimara wa mashabiki pamoja na viongozi wa matawi, ndio leo hii unaiona Yanga hii inakwenda kupambana ubingwa, inachukua mara kwa mara. Ukiona Yanga amepoteza, ukiona Yanga kuna sehemu yoyote imetokea tatizo, basi kuna ule muunganiko ulilegezwa kidogo, vidole vilichoka. Ila sasa hivi watu wamerudisha tena ule muunganiko, wajiandae maumivu. Kwa hiyo acha wapige kelele, ila usiku kufika wataenda kulala kwenye majumba yao. Yanga ataendelea kuwa mwanaume nchi nzima na ndio giant wa Afrika Mashariki na Kati, Tanzania hii, na tabaki kuwa bingwa kwa misimu yote.
Ukiangalia usajili wa dirisha dogo uliofanyika ndani ya Dar es Salaam Africans na vilabu vingine, lakini usajili wa Simba ndio unaonekana kama umelipa kwa asilimia kubwa. Ukienda ndani ya Dar es Salaam Africans unamkuta Allan Okello na Depu ndio wachezaji ambao wamefanywa wameingia kwenye dirisha dogo na ndio wamejipambanua kwenye numbers.
Na ukitazama mpaka sasa hivi katika vijana walioingia dirisha dogo, Simba Sports Club wana wachezaji wazuri ambao wanawapambania klabu yao, so wabaya sana, lakini hata sisi ambao tulioingia nao mpaka sasa hivi Depu ukiangalia mpaka sasa hivi ana magoli 6 na assist takribani 5, kwa hiyo amesema magoli karibu 11. Ukiangalia wengine kuna mtu anaitwa Su Aura sijui yule Libasegwe, magoli yao na assist zao ukijumlisha ndio unapata magoli ya Allan Okello. Kwa hiyo maana yake mpaka dakika hii kwa walioingia dirisha dogo mwanaume anabaki kuwa mmoja tu, ni Allan Okello, star boy from Uganda. Yeye ndio mchezaji bora alioingia kwenye dirisha dogo kwa sababu numbers zake zinaonyesha ana goli 11, ana assist zipatazo 7. Kwa hiyo amehusika kwenye magoli takribani 18. Na ndio maana mpaka dakika hii bodi ya ligi yenyewe pamoja na TFF hawakutaka kufata matakwa ya hawa wajambisi wa pembeni aka Casablanca, kazi yao kuiongelea vibaya tu klabu yetu ya Yanga, kumuongelea vibaya kijana mdogo. Amekwenda kuchukua tuzo ya mchezaji bora wa mwezi wa 5 bila kupiga msamba, bila kuonyesha goli lake kwa Rio Ferdinand wala Cristiano Ronaldo. Maana yake numbers ndio inakufanya wewe uonekane bora. Porojo porojo, maneno mengine hayana mpango.